Tembea. Tembea babu.
MSELA wa Bagamoyo, mtaa mzima wanatetemeka wakimona, kijana mdogo lakini moyo wa chuma, mchana anakaba bila hata huruma. Usiku akitoka watu wanafunga milango kwa hofu sana, mapanga pembeni, macho mekundu kama moto, anacheka kidogo tutai, umejua kuna jambo. Marafiki wake wachache, wengi walimkimbia. Maisha ya giza ndiyo njia aliyochagua. Mama analia kimya ndani ya nyumba, akiomba mwanaye arudi kwenye nuru ya dunia. Lakini pesa za haraka zimembadili sasa Bagamoyo nzima jina lake linasikika hivi: Msela wa Bagamoyo, kila kona watu wanamwogopa yo. Wa Bagamoyo,
Leta simu. Leta simu yo. Leta mkoba. Leta mkoba huo. Mimi ndo msela wa Bagamoyo. Sento, magereza, sehemu zote nimekaa na haya makaburi yanajua kama mimi nani. Hapo simwambie mtu. Unaona? Msela wa Bagamoyo. Potea! Tembea!
MSELA wa Bagamoyo, mtaa mzima wanatetemeka wakimo.
Vipi? Mke wangu vipi? Mbona uko pekupeku chini?
Mama, nimeibiwa.
Umeibiwa? Umeibiwa jibiwaje kwanza mke wangu Mariam na wewe?
Mama, nimeibiwa kila kitu, ni kila kitu mama.
Ah. Pochi.
Amechukua, maana upo ushapata hela mkopo mama.
Ah. Na kwanza ilikuwaje kuwaje kwanza paka ukaibiwa? Mariamu wewe mke wangu wewe.
Mangu alikuwa nishachukua hela mkopo. Na mimi tupo kwenye makaburi pale, katokea kuna mmoja anaitwa Msela wa Bagamoyo kanikaba.
Msela Bagamoyo.
Kaniibia kila kitu.
Msela Bagamoyo mimi namjua, si yule mgeni ule kaja juzi tu hapa. Pole, pole sana.
Kanichukua
Pole mke wangu. Pole. Pole mke wangu. Sasa nisikilize. Sasa hivi
Maisha magumu kwa kweli jamani. Lakini Mungu katujalia Bagamoyo tunalima miogo kama hii. Imetoka kwa mzee Asumani. MSELA Bagamoyo sijui atakuja saa ngapi mwanangu. Mungu amweke na kazi zake.
MSELA wa Bagamoyo, mtaa mzima wanatetemeka wakimona, kijana mdogo lakini moyo wa chuma, mchana anakaba bila hata
Vipi Faza, mbona tilitili?
Mwanangu njaa inauma.
Ndio hivi tena msela wa Bagamoyo pambana. Mwanao msela wa Bagamoyo.
Mwanangu, Mungu akujalie akuzidishie hivyo hivyo unapoenda huko. Akuongoze mwanangu.
Na nyingine hii hapa.
Baba, kuna shilingi ngapi humu?
Utaangalia wewe Faza.
Basi mimi naendelea kununua juisi baba nikikuta humu. Makaburi yote anakujua mwanangu, anakuogopa.
Poa Faza, mimi naenda kupumzika.
nenda kuchukulia vitu. Vitu vyote vitarudi hapa mke wangu. Nenda ndani mke wangu. Nenda ndani.
Mama aliumiza banauma.
Pole pole mke wangu. Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani kapumzike. Mimi sasa hivi hapa natoka hapa naenda hapo kwao. Wewe usijali, kila kitu kitarudi mke wangu.
Mama, mkopo utalipa ila
Atatoa, kwa nini asitoe? Atatoa tu. Wewe niamini mimi. Umesikia eh? Nakuja sasa hivi hapa. Huyu msela Bagamoyo, si msela Bagamoyo huyu. Ngoja.
Bagamoyo kuna vilio, mama wanalia watoto wao, mitaa imejaa hofu na machozi. MSELA wa Bagamoyo, kila kona watu wanamwogopa yo. Wa Bagamoyo, mchana na kaba usiku.
Mwanangu nenda kapumzike. Umechoka. Sawa MSELA Bagamoyo.
Poa Faza.
Bagamoyo wote wanakujua. Sio wewe tu, hadi makaburi. Mama, mbona hizi hela nyingi sana ni masikini ya Mungu. Mwanangu jamani. Mungu msaidie mwanangu, mpe nguvu. Huyu ndo MSELA Bagamoyo.
Bwana mimi nenda. Mwanangu. Mwanangu we. Msela Bagamoyo. Mimi nenda kununua chipsi kuku. Mihogo nimeichoka. Ah, mwanangu kilichobaki na kubakia eh? Haya. Watu wakiniona Bagamoyo sijui watanifikiriaje.
Msela wa Bagamoyo, kila kona watu wanamwogopa yo. Wa Bagamoyo ni mchana na kaba, usiku ni hatari yo. Wa Bagamoyo, kijana mdogo mwenye roho ya moto.
Hodi hapa. Hodi.
Vipi kibarabara kwema?
Hapa sio kwema hata kidogo. Mke wangu katoka kukabwa sasa hivi, muda si mrefu. Ameibiwa pochi yake pamoja na simu yake ya tachi. Katika hiyo pochi ndani kulikuwa na shilingi 200,000 za mikopo. Sisi huwaga tunakopa mikopo ya marejesho kidogo kidogo. Zote zimechukuliwa. Wakati hizo sisi ndio tunategemea katika familia ndani. Nisikize nikope kitu. Mwanao ndo kachukua. Msela Bagamoyo. Anajiita Msela Bagamoyo, mimi namjua.
Kibarabara usinitafute kibarabara. Mimi mwanangu ni kweli msela Bagamoyo, lakini mimi mwanangu ipo South Africa.
Yupo South, kiongea kweli kina uthibitisho. Kwa hiyo mke wangu mimi atakuwa ananiongopea. Sio kweli. Miaka miwili nimeishi naye. Hajawahi kuniongopea hata siku hii, hata siku moja. Mwanao kachukua kweli.
Nyinyi watu wa Bagamoyo, nyinyi hamumpendi mwanangu.
Unasema tumpendi, si ndio?
Hamumpendi mwanangu msela Bagamoyo. Kibarabara usinitafute hapa mtaani. Wa kweli nyinyi mnanongwa.
Kama yeye mtoto wa Bagamoyo, mimi ndo Msela Gongo la Mboto kitambo. Lazima tutafutane. Sasa subiri nitakuonesha. Nitamuoneshea mimi na yeye sasa hivi ni maadui.
Kibarabara, mimi unifanyi lolote. Bagamoyo ndiyo ya kwenu. Mimi ndio pia mtoto wa Kitango amuweza. Magoloto kijijini kwetu. Yule msela sasa hivi yupo South Africa namsomesha, ndo anasoma kule. Wa kweli nyinyi mna nini?
Si utaona.
Wewe una nini?
Utaona. Utaona. Si unamtetea, utaona.
Wewe usinitishe kibarabara. Mwanangu mnamuonea donge tu.
Namuonea donge, si ndio?
Utamfanya nini mwanangu? Utamfanya nini?
Sasa utaona.
Kawakomesha. Nye mwanangu mnamuonea donge tu anasoma South Africa. Watu wa Bagamoyo nyinyi nishawazoea. Yule ndo msela Bagamoyo kawakomesha. Waua mwanangu. Ukileta tunakula, tunatumbukiza tutupo. Subiri muangalie kakomesha yule.
Msela wa Bagamoyo, mtaa mzima wanatetemeka wakimwona kijana mdogo.
Meki baba anateta namna hivi mimi anakuja kutukana nyumbani kwangu. Ndio utamkomesha kibaba.
Faza vipi hapo?
Ah, safi mwanamke kwanza.
Kuna nini bwana lizaliza faza?
Ah, kaja kibarabara hapa nakwambia katawala hapa kama nyumba yake na wakati nyumba ya mzee Kiondo.
Eh?
Kaja katukana sana hapa kibarabara.
Mbona naipanda sana familia yetu?
Lile pochi lilokuja nalo ile. Kuna hela sijui 250,000 na zile simu zile ndo za mke wa kibarabara. Katoka sijui katika mikopo huko. Mwanangu,
Ah? Kaja katawala sana au sio?
katawala sana mwanangu hapa.
Nimfanye nini?
Wewe mwanangu mfanye lolote maana katawala sana hapa kibarabara.
Msela wa Bagamoyo, mtaa mzima wanatetemeka wakimwona kijana mdogo lakini moyo wa chuma, mchana na kaba bila hata huruma. Usiku akitoka watu wanafunga milango kwa hofu sana, mapanga pembeni, macho mekundu kama moto. Anacheka kidogo tutai, umejua kuna jambo. Marafiki wake wachache, wengi walimkimbia.
Maisha ya giza ndiyo njia aliyochagua. Mama analia kimya ndani ya nyumba, akiomba mwanaye arudi kwenye nuru ya dunia. Lakini pesa za haraka zimembadili. Sasa Bagamoyo nzima jina lake linasikika hivi: Msela wa Bagamoyo.